Naomba ukimaliza mpe Eric naye ashukuru.
Sawa, asante. Basi mimi nashukuru, lakini nitaka tu kusema kwamba kwenye ilizungumzwa kwamba access to finance haijadiskasiwa sana kwa siku ya leo, lakini nitaka tu kupause pamoja na mabenki kuwa na programs nyingi na package nyingi za uwezeshaji za mikopo, lakini pia sisi kama baraza tunaratibu mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na hii mifuko iko takriban 75. Ukiacha mifuko ambayo ni ya ruzuku ambayo iko takriban 35, kuna mifuko kama 30 na programu 10 za uwezeshaji ambayo inatoa mikopo ya moja kwa moja, lakini pia na dhamana. Kwa hiyo serikali pia inatoa fedha kwa ajili ya kuweka dhamana kwa wajasiriamali na wafanyabiashara, kuwekea mazingira wezeshi. Kwa hiyo nitaka tu kuliongeza hilo moderator. Na mwisho kabisa kuna mtu alikuwa amezungumzia swala la kutumia cheti kama dhamana.
Dhamana.
Nitaka tu kutoa mfano kidogo kwamba amesema kwamba amefanya majaribio yake kama sekta binafsi. Sisi kama baraza tuliona hiyo changamoto kwa graduates. Tukaja na program ya Young Graduates miaka kama 5-6 iliyopita. Tuliweza kumpatia kijana mmoja takriban milioni 10, na ninavyosema mpaka sasa hivi kile cheti bado tunacho na kijana aliweza kupotea. Kwa hiyo naweza nikaona namna gani pia kwenye uaminifu uliokuwa unasemwa asubuhi kwamba uaminifu kwa wafanyakazi wa serikali, lakini pia kuna kwa sekta binafsi pia swala la uaminifu pia ni kitu cha kujengea usisitizo pia.
Bahati mbaya mjumbe mwenyewe kaondoka sasa, hajasikia kwamba hiyo ndio sasa.
Kwa hiyo tutajifunza zaidi.
Tumekuelewa. Naomba sasa
Sawa, asante sana. Kwa hiyo naamini mifumo ya sasa hivi ilivyo inaweza kasaidia kutrack kama tutaamua kuwekeza katika eneo hilo, lakini nitaka tu kushare hiyo experience ambayo baraza tunayo.
ulihama.
Asante sana.
Asante. Naomba mpe Eric kifupi dakika moja.
Asante nashukuru, na mimi niseme kwamba tunapoweka mikakati ya kuongeza walipa kodi ni vizuri tukaangalia mzigo mwingine wa pili ambao uko kwenye utitiri wa tozo kutoka local government pamoja na regulatory authorities. Hao pia wanaisababishia TRA isiongeze walipa kodi. Asante.
Asante sana. Baada ya kusema hayo, naomba wapige makofi panelists wangu wote. Naomba mjipigie wenyewe ambao mmekaa mpaka saa hizi. Kwa kweli nyinyi ni mnaipenda serikali na nyinyi ni wazalendo. Naomba tukubaliane katika swala la kodi, kuna swala la uzalendo kwa serikali, wafanyakazi, lakini na nyinyi wafanyabiashara. Na niomba niwakaribishe wote kuja kusoma kozi ya uongozi ili kujua uzalendo na kuwa na mwanamajumui, lakini pamoja na kuwa na kuhakikisha kwamba kuna usalama wa taifa. Yake swala la biashara tunaongea, swala la Kariakoo, kuna swala la usalama wa taifa. Kwa hiyo karibuni Mwalimu Nyerere Kibaha, mje msome uongozi. Tuna kozi za viongozi wa chama, viongozi wa public sector, viongozi wa serikali na viongozi wa private sector. Naomba private sector mje, tuna kozi kwa ajili yenu. Karibuni sana, asanteni sana. Tuwapongeze sana serikali na tumpigie Mama Samia maua yake, kwa sababu haya tunaongea yote tunaponge serikali, maanake nyuma kuna Mama Jembe, Mama Samia. Asanteni sana.
Asante sana Profesa Chijoriga kwa kazi kubwa ulioifanya. Kwa kweli umetunyoosha ipasavyo. Lakini kwa sababu pia jopo lilokuwa nalo ni zito, tumeelewa. Tumpigie makofi jamani Profesa kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na niseme kwamba pia niwapongeze nyinyi ambao mmevumilia, kama Biblia inavyosema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa tunawapata wokovu gani? Nafikiri tutaiachia Wizara ya Fedha. Inawezekana tukitoka hapo tunaweza tukapata per diem, sijajua. Baada ya kusema hayo, sasa naomba bila kupoteza wasaa nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha kaka yangu Hamad Chande ili aweze kutoa salamu za mwisho. Karibu sana Mheshimiwa. Tumpigie makofi tafadhali Mheshimiwa Naibu Waziri anapokuja hapa mbele.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, dadangu Bi Saada Mkuya, Katibu Mkuu Kiongozi, dadangu Bi Zena, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, pacha wangu Francis Nyongo, Naibu Katibu Mkuu, makatibu wakuu wote mliopo, naomba niseme tu itifaki nimezingatia. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha tangia asubuhi mpaka usiku tuko hapa, tuko katika hali ya uzima na afya. Hii lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nadhani mnaona wenyewe kama ule utekelezaji wa zile 4R miongoni mwayo ni hii hapa ambayo tuko hapa. Lakini tatu ni washukuru sana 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 waandalizi wa shughuli hii, lakini niende kuwashukuru sana wale wachokoza mada, tunaita wachokozi wale. Lakini panelisti zote mbili ambao zimekuja tunawashukuru sana kwa kazi mzuri ambayo umeifanya hapa. Kwa jumla niwashukuru wote wananchi wenzangu, maafisa wetu, makamishna wetu ambao wamehudhuria hadi sasa hapa. Kazi ambayo umefanya ni mzuri sana. Kwa kuwa mimi nilitakiwa tu nimkaribishe Mheshimiwa Waziri kuja kuakhirisha kongamano hili, sitaki niongee sana kwa sababu pia wakati umetaradadi. Wakati umetaradadi. Sasa huu ni usiku. Lakini mawili tu nami nizunguze, mawili tu. Kwanza niseme yale maji ambayo tumeenda kuyachota leo hapa, maji ya Zamzamu ambayo tumeyachota leo hapa kutokana na chemchem zetu za wazawa katika kisima chetu hiki cha kongamano la leo, tunaenda kuyahifadhi na kuyafanyia kazi. Na kusudia kusema ushauri wenu, mapendekezo yenu ambayo umeyatoa, serikali imeyachukua na tunaenda kuyafanyia kazi kwa vitendo. Jambo jingine ambalo nataka niliguse kidogo, wote panelisti hapo wamekubaliana tangia mwanzo hotuba ya makamu wa rais na panelisti yetu wamekubaliana kwamba kila mmoja awajibike katika nafasi yake. Tuna ile program tunasema tuwajibike. Yaani mfanyabiashara awajibike, asimame kwa nafasi yake, anapouza bidhaa atoe risiti inayostahiki ile halisi kwa mnunuzi, na mteja na yeye alazimike asimame kwenye wajibu wake kudai risiti yake baada ya kununua, tena risiti halisi. Alafu mkusanya kodi yeye atapeleka kwa mfuko mkuu wa serikali, na wote ni mashahidi. Ikifika huko wote mnaona inavyorudi fedha yetu ambayo tumejichangia wenyewe, tumekusanya. Tunaona barabara, tunaona SGR na mengi mengineyo. Mheshimiwa Waziri, sitaki niongee sana kwa kuwa nimesema wakati nao umeenda kutaradadi. Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, lakini moja tu niseme, kumbe katika kukuza rasilimali za ndani, kwenye ukuzaji wa rasilimali za ndani, wakati nao tuuzingatie ili fursa hizo wananchi tuzitumie ipasavyo. Fali ya tafadhali dadangu, karibu sana uje utuakhirishie kikao chetu. Asanteni sana kusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, waheshimiwa viongozi sote tuliokuwepo hapa pamoja na wageni waalikwa. Kwa hiyo mimi nimeambiwa tu nije kughairisha. Hatufungi, tunaghairisha kwa sababu huu ni mwendelezo wa forum zetu nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya masuala mazima haya ya ukuzaji uchumi pamoja na sera nyingine za nchi kwa ujumla. Lakini tunataka niwahakikishie kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba yale yote ambayo yamezungumzwa hapa leo, nimeona mengi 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 ni ushauri ambao umetolewa kwa lengo moja tu, kuimarisha haya mashirikiano ya serikali na sekta binafsi Lakini lengo zaidi ni kuhakikisha sote kwa pamoja tunashirikiana katika kukuza uchumi wetu wa Tanzania. Kuna masuala ya institutional strengthening ambayo yameelezwa hapa, namna gani tunaweza tuka strengthen taasisi zetu za usimamizi, utozaji wa kodi, za kisera zote, lakini vile vile namna gani tunaweza katika ku strengthen institutions kubadilisha culture na tuwe na ile culture ambayo itaimarisha zaidi hususan ulipaji kodi kwa hiari. Lakini kuna masuala mazima ya hata tozo ambayo yameanza kuzungumzwa hapa, lakini tutakuwa na forum nyingine ambayo tutakuwa tunazungumzia kupitia kwa sekta za serikali pamoja na sekta binafsi, namna gani specific rates ambazo zitakuwa zinapendekezwa na ambazo tutazichukua kwa pamoja katika Finance Bill ya mwaka 2025 2026. Kuna masuala mazima yameangaziwa. Asubuhi tumesikia masuala ya entertainment industry ni namna gani ambapo tunaweza tukaidadavua ingie katika masuala mazima ya sera zetu za uchumi, na yenyewe tumeyachukua na tutakwenda kufanyia kazi kukuza kampuni zetu za ndani, kuziwekea msisitizo wa kisera na kisheria na mambo yote mengine. Kwa hivyo hayo yote kwa pamoja tutakwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunakwenda nayo katika mwelekeo wetu wa mpango, lakini vile vile katika mwelekeo wetu wa bajeti.